Naitwa David Kihenzile, ni naibu waziri wa uchukuzi. Nimefanya ziara fupi leo katika mkoa wa Morogoro, hususani katika wilaya mbili, wilaya ya Morogoro mjini pamoja na Kilosa. Na maeneo ambayo kimsingi nimeyatembelea ni eneo la Lukobe ambako kimsingi tunaangalia hali ya miundombinu yetu ya reli. Ninyi mtafahamu tarehe 24 ilianza kunyesha mvua kubwa sana ambayo ileta madhara makubwa sana kwenye reli yetu. Ukiangalia hapa tuliposimama kuanzia usawa huu hapa pote kuelekea kule kote, hii reli ilikuwa imefumuka, ilikuwa na hengi. Kwa mawasiliano ya reli yetu ya kati MGR ilikuwa imekatika kabisa. Jambo hili ni jambo ambalo lilikuwa na athari kubwa sana kwa wananchi na kiuchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akanielekeza nije nifuatilie hali ikoje. Kwa moja, nimekuja kujionea hali ya uharibifu, lakini pili nimekuja kuona hali ya jinsi wenzetu wa shirika la reli wanavyoendelea kupambana kurekebisha miundombinu. Lakini jambo la tatu nimekuja kuona na kujifunza mambo mengine ambayo pengine hakuyapanga kuyakuta field, lakini umeyakuta. Yote hiyo unayachukua halafu na kwenda nayo serikalini kwa ajili ya kujipanga nayo. Kwa hiyo moja, nimekuta kweli hali ya uharibifu mkubwa, ninyi mnaweza kuwa ni mashahidi. Ukiangalia hapa makaravati yalivyo kote huko, hali ya uharibifu kwa ni kubwa. Lakini mbili, tumie nafasi hii kuwapongeza wenzetu wa shirika la reli kwa sababu kazi wanayoifanya ni kubwa. Tayari mnaona ile limeshaunganishwa na kulikuwa na makaravati pale chini, ilikuwa 6 ya awali. Mvua zilipoongezeka kaongeza makaravati lingine la 7 kule pembeni. Mvua zilipoongezeka kaongeza lingine la 8, lakini bado haikutosha. Kufuatia mvua hii wamefanya nini? Wameenda kuongeza makaravati mengine mawili na wameshajenga tayari. Na sasa hivi wanafanya kazi kubwa ya kukamilisha kipande hiki, lakini pia na kujenga ukuta huu ili angalau mmomonyoko usiendelee. Na nimewaagiza wasiishie hapa tu, waangalie upande wa huku, upande wa ng'ambo kule, pamoja na upande wa kushoto na kulia, kote wakujengee, kwa sababu bado tunatarajia mvua inaweza kanyesha nyingine kubwa zaidi ya hiyo. Na kama mnavyoona zamani kwenye milima kule hapakuwa na makazi ya watu. Leo makazi ya watu yameongezeka, uharibifu wa mazingira umeongezeka, kwa hiyo maana yake mvua itazidi kuongezeka zaidi. Kwa hiyo niwapongeze wenzetu wa TRC kwa kazi ambayo wameifanya, lakini pia katibu tawala wa wilaya ambaye kamwakilisha mkuu wa wilaya pamoja na mstahiki meya, tumekuwa nao katika ziara hii ambao kwa pamoja tumetembelea na kuona mambo mbalimbali yanaendelea. Jambo moja kubwa na zuri la kuvutia ni kwamba tulikuwa na mradi wa Trip 1 ambao tulikuwa na karabati reli kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora. Baada ya mvua hizi tumepokea maelekezo serikalini. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameagiza twende kwenye Trip 2 ambapo tuangalie hali ya makaravati yote na madaraja yote katika reli yetu hii ya kati na tuanze mchakato wa kuyafanyia ukarabati au maboresho zaidi. Kwa hiyo kupitia mradi huu sasa ambao umeelekezwa na kiongozi wetu wa nchi, tunaamini makaravati yote ambayo ni changamoto kwenye reli yote hii kwenye kilomita karibia 840, makaravati yote pamoja na madaraja tunaamini itakwenda kurekebishwa, na hivyo reli yetu itaendelea kuwa nzuri kwa ajili ya wananchi kupita pamoja na shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii ambazo zinaendelea kutumia kwenye reli yetu.